Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Ilikuwa kwenye daladala, umeona, naelekea Karume. Basi na yeye bibie, kwa bahati nzuri, niseme bahati nzuri, umeona, tulikaa siti moja. Meenda sasa ikafikia hatua konda natoza nauli. Akatoza watu wote, akaja kwangu, akanitoza. Alipofikia kwa bibi hapo, kumbe bibi alikuwa amefanyaje, amesahau pochi yake nyumbani kwake. Umeona? Kukagua hivi kwenye pochi, haoni pesa. Akamwambia konda, nimesahau pochi yangu. Kama vipi, naomba unipe namba yako ya simu nitakutumia. Umeona? Konda kiukweli unajua makonda jinsi walivyo. Alimjibu vibaya sana pale, tukana nini. Sasa mimi kipindi hicho hajawa mpenzi wangu, yani nikawa naona kama hivi labda mama yangu, si unajua zile.
Kama namnyanyasa.
Mbona wanamtukana matusi machafu mtu ambaye ni kama mama yangu mimi, afu na mimi nimekaa naye, afu na nauli na nilikuwa na pesa mfukoni. Akasema ngoja nimlipie, nikamwambia mama, sasa hii salama, pole, asante. Naomba nikulipie hela kama utojali ili kelele ziishe. Akaniambia asante mwanangu, nisaidie. Ndio nikawa nimemlipia. Kumbe mimi nashukia Karume na yeye anashukia pale pale Karume. Akaniambia vipi mwanangu, umeshukia na wewe unashukia baba? Nikamwambia ndio. Akaniambia basi sawa, nipe namba yako ya simu kwa kuwa ushakwama ndugu yangu umenisaidia, tuendelee kuwasiliana. Nikamwambia sawa. Tulipeana namba za simu ndo mambo mengine akaendelea huko.
Unaambiwa simu ndio suluhisho la kila kitu. Mama, mmekutana kwenye daladala, na kitu kipi ambacho wewe ukiona ni cha tofauti na wanaume wengine ambao ulikuwa unatamani kuwa nao?
Kwanza tukio tu ambalo lilitokea pale kwenye daladala, kwa sababu mtu anakutolea maneno machafu kwa kitu ambacho una uwezo wa kukifanya. Nilijisikia vibaya. Alivyonilipia nauli nilijisikia faraja sana. Kwa hiyo nilivyoteremka nikaomba namba. Wakati tunafanya mawasiliano mara kwa mara, unajua vile ile picha ya kwamba kuna mtu alifanya tukio, baadaye tunafanya mawasiliano mara kwa mara, kuna kitu kikaa kinaingia taratibu kwangu.
Moyo wako ukaamua kupenda sasa.
Moyo wangu ukaamua kupenda. Kwa hiyo nikatafuta siku nikamuita nyumbani. Nikaja nikamwambia, Aizi, nakupenda. Hivyo.
Ulivyomwambia nakupenda alisemaje?
Akaniambia sawa, nimekusikia, naomba niache niende, alafu nitakuja.
Aizi, kwa mara ya kwanza kabisa kwa mtu ambaye ulimsaidia na ukuwa na lengo labda la kumtongoza au la kuwa naye kimahusiano, akakuita nyumbani kwake na akakutamkia neno nakupenda, wewe ulijisikiaje?
Yani kusema kweli bro, yani kwa nilishtuka. Akasema ngo namheshimu kama mama yangu, ana umri pengine kuliko hata mama yangu. Umeona? Sasa inakuwaje vitu kama hivi? Nilishtuka afu nikakosa cha, yani nikajisikia maganzi fulani. Kaambia basi ngoja nipe muda kidogo niondoke, nitafikiria afu mwisho wa siku naamini mambo yatakaa sawa. Nikaondoka. Kufika nyumbani nikaa nafikiria, nafikiria, nafikiria. Lakini nikasema mpaka yule ni mtu mzima, umeona, amepitia mahusiano yake labda huko nyuma, mpaka ameamua kunipenda mimi na kuniita mwenyewe, akaniambia kwamba amenielewa, anataka niwe mpenzi wake. Huenda kuna kitu ambacho amekiona yeye, au ni njia rahisi ya kuishi mimi kwenye usalama na mazingira mazuri, unajua, si unajua zile. Kaambia poa, ngoja kwanza nikamjibu vizuri, afu nimsikilize naye mawazo yake, afu tuangalie tunafanyaje.
Okay, majibu yake yameonekana ni mazuri sana, na siku hiyo ulilizika kupewa jibu kama hilo?
Nililizika kwa sababu ndicho nilichokuwa nakihitaji.
Kwa upande wako wewe ni mama wa watoto wangapi?
Ni mama wa watoto watatu.
Mtoto wa kwanza na umri wa miaka mingapi? Wa pili na wa mwisho na umri wa miaka mingapi?
Mtoto wa kwanza ana umri wa miaka 21, mtoto wa pili ana miaka 14 na watatu ana miaka 6.
Da, mtoto wa kwanza na umri wa miaka 21 ambaye tunaweza kuzungumzia kwa namna moja au nyingine ni upo naye hapa mpenzi wako ambaye sasa hivi unatarajia kumuita mmeo. Kuna watu wengi sana walikuwa wakisema kwamba lesheni yenu nyinyi mmeamua kufanya kama zile lesheni za Ulaya. Tumeweza kuona kwamba Ulaya kuna Wale wa mama ambao wanapenda sana kudate na wa vijana wenye umri mdogo. Mfano halisi hivi karibuni ilikuwa mwezi wa 5 au wa 7 hivi kwa mwaka huu 2021, kuna kijana mmoja wa Nigeria alikuwa na miaka 19 akaamua kumwoa mwanamke ambaye ana miaka 59. Je, kwa upande wenu nyinyi mkiambiwa maneno kama haya, huwa unawajibu nini hao watu?
Mimi ninachojibu ni kwamba haiko sawa hiyo, kwa sababu wakati mimi ninampenda IZ sikuwa nimewahi kukutana naye kimwili, ila nilimpenda kwa mazingira tu yale ambayo kipindi nafanya mawasiliano naye kuna vitu nilikuwa naviona kwake, nikaona huyu ni mtu sahihi ambaye naweza kutoa ombi langu, akikubali kuwa na mahusiano na mimi, najua kitakachofuata baadaye ni ndoa, kwa sababu alikuwa na vitu ambavyo mimi navihitaji kabla sijawahi kukutana naye kimwili. Kwa hiyo nilimpenda vile alivyo kabla ya kumjua ni wa design gani katika mahusiano.
IZ, ulipendwa vile ulivyo.
Yeah.
Vile ulivyo ulipendwa.
Yeah, na yeye baada ya kunipenda mimi jinsi nilivyo, na mimi nikajikuta nampenda sana, na Jumapili tunafunga ndoa inshallah.
Watu wanasema wewe ni kibenteni kwa sababu umri wako ni mdogo na mkeo ambaye unatarajia kumuoa umri wake ni mkubwa. Hao watu ukisikia ile neno kwako mitaani, nadhani unakutana nalo, unajisikiaje?
Kibenteni kitu gani?
Maneno ya mtaani hayo.
Yani tafsiri ya kibenteni yani.
Yaani tafsiri ya kibenteni ni kwamba yule kijana ambaye ana mwanamke mwenye umri mkubwa.
Basi kama kibenteni tafsiri yake ni kijana mwenye mke wa umri mkubwa, basi ndio mimi ni kibenteni.
Na unafurahia kabisa kuitwa hivyo?
Si ndio tafsiri yake? Sasa mimi ndakuepana na tafsiri. Lakini kama ungeniambia kibenteni yule mwanamume ambaye anatunzwa na mwanamke ningekataa. Lakini kama kibenteni mwanaume ambaye anamiliki mwanamke mwenye umri mkubwa, basi ndio hivyo.
Nasema hivyo kwa sababu watu wanasema kwamba wewe ulichomfuatia Bi Aisha ni kwamba umemfuatia pesa, ana mtonyo, hivyo ndio maana ukaamua tu kujiegesha.
Watu wanasema, mimi sijasema, mke wangu hajasema. Ila tunachokijua sisi kwamba mimi ni mtu ambaye nafanya biashara nyingi na mke wangu, kwa sababu mke wangu designer, unaona vizuri. Na ndio biashara zetu sisi. Nasafiri mikoani huko, naenda nachukua oda tofauti tofauti, napima watu huko, namletea mke wangu, zinatengenezwa nguo, nasafiri, napeleka huko na nini. Kwa hiyo kinachopatikana tunakaa chini mimi na mke wangu, kwamba mke wangu kinachopatikana ni hichi hapa. Watoto nimemkuta nao wanasoma, wanahitaji tuwahudumie, sio wenyewe tupate huduma, tunapanga bajeti zetu, maisha yanaenda. Sasa ukiniambia mimi na nimefuata pesa kwa huyu, labda tumuulize mama mwenyewe, labda mimi nimefuata pesa kwa
Eti Bi Aisha, hebu tuambie amefuata nini kwako?
Be. Upendo tu, sio pesa.
Umemuonesha kitu gani ambacho hadi sasa hivi bado ameng'ang'ania?
Nimemuonyesha upendo.
Umeonyesha upendo.
Ndio.
Watu wanasema wewe ndo una pesa kuliko IZ, ndio maana IZ ameng'ang'ania kwako.
Hapana. Iko tofauti. Tunashirikiana katika kila jambo katika utafutaji. Na maana kabla ya yeye, watu ambao walikuwa wananisaidia mimi kazi nilikuwa nawalipa, lakini sasa hivi pesa zetu zinaingia mikononi mwetu kwa sababu kile ambacho nilikuwa nakitoa kuwapa watu kinaingia mikononi mwetu kwa sababu anasimama yeye kama baba.
Asilimia ngapi ambazo unamwamini IZ kwamba huyu hapa ndo msiri wangu?
100%.
Asilimia 100.
Ndio.
100%.
Sana.
Unakuwaga na 70, 80.
Mimi 100.
Wewe 100.
Ndio.
Kuna kitu ambacho watu hawakifahamu kwamba nyinyi watu wawili kwa sasa hivi mmekuwa ni kapo ambayo kwa mwaka 2021 naweza kuzungumza ni bora sana. Alafu mnaweza kaendelea hata 2022 kawa ni kapo bora sana. Na kuna watu wengi sana wanaonyeshia sana mikono, vidole wakiwasengenya, maneno kama hayo. Mmekutana nayo?
Mengi sana.
Sehemu gani? Mitaani, mitandao ya kijamii?
Mitandao ya kijamii, mitaani, sehemu tunazopita, wengine wanashindwa kujizuia hata wanatuonyesha vidole tukiwa tunaona, lakini hatujali kwa sababu ni vitu ambavyo tumeviamua, hamna ambaye amekurupuka. Tungekurupuka nadhani kati yetu kutokana na haya ambayo yanaendelea, basi tayari mmoja angeshaondoka akasema bwana hapana siwezi. Lakini kwa sababu tumeamua na tunapendana, tunafika ile sehemu ambayo tumepanga kufika.
Wewe kwa upande wako nataka umzalie IZ watoto wangapi?
Sina idadi kwamba naweza kupanga kwa sababu jambo la uzazi ni rehema za Mwenyezi Mungu. Lakini pale Mwenyezi Mungu atakapopenda mimi nizae, Nitazaa watoto wote ambao niko nao kwa sasa kwenye tumbo langu, mayai ambao niko nayo.
Unampatia hizi
Nampatia hizi.
hata baba kijacho wa baadaye.
Ndio.
Aizi, umesikia hayo maneno matamu?
Nimesikia afu hata yani naona watu kuna vitu ambavyo wanaongea kuhusiana na mambo ya watoto. Siku hatomzalia hivi na jamani, waniache na mke wangu. Hakuna mtu ambaye nimeenda kumwomba mtoto wala sijawahi kukaa sehemu nikatangaza kwamba nataka mtoto jamani hivi na hivi. Hapana, jambo la uzazi ni kudra za Mwenyezi Mungu kama mke wangu alivyosema. Unajua kuna vitu ambavyo viko nje ya uwezo wetu si binadamu. Inabaki ni Mungu mwenyewe. Mbona nimekaa naye mwaka mmoja na nusu, mbona sikuona huyo mtoto? Lakini utashangaa naweza nikafunga naye ndoa, kumbe muda wa sahihi wa mimi na yeye kupata mtoto, umeona ilikuwa ni baada ya ndoa na mtoto akapatikana na wengine wakafuata.
Na unaambiwa ndoa ni watoto.
Ya, ndoa ni watoto. Lakini
Nataka tujue unataka watoto wangapi kwa Bi Aisha?
kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu sana na watoto watatu. Mke wangu simekutana na watoto watatu. Kwa hiyo watoto wake ni watoto wangu mimi, mimi ndo baba yao. Umeona? Kwa sababu mimi na tushakuwa kitu kimoja, ni mwili mmoja, si ndio hivyo? Na wahenga huko wanasema kwamba ukipenda boga penda na nini? Penda na ua lake. Kwa sababu nimempenda mke wangu na watoto zake, tawapenda kama watoto wangu. Sema hivi mtajazia watoto wangapi kwenye watoto wenu mlionao? Sio sema eti utampa watoto wangapi, hapana. Afu hilo swala mimi sipendagi hata nisikie, yani sipendagi kabisa mtu aniulize swala la watoto. Msinigombanishe na mke wangu, mniache na mpenzi wangu.
Tunasema hivyo kwa upande wako kwamba na wewe mwenyewe unahitaji uwe na mtoto wa kwako pia.
Sasa hizo ni kwa nini mimi sina nahitaji mtoto? Hizo ni kudra za Mwenyezi Mungu. Umeona vizuri? Unajua kuna vitu vingine ni sikuficha vikiwa vinaongeleka vinaweza vikaenda vikavuruga mahusiano ya watu, ikawa ni sosi na chanzo cha watu kukaa na kugombana. Just imagine nyumbani kwetu sisi bado kuna tatizo la ndoa.